Tunaonyesha uongo wa waganga matapeli, mara imepigwa panga la kichwa, mara hivi mara hivi, na vurugu kwenye mitandao nyingi sana. Vetenari tumefanya video nyingi mashallah, lakini sasa hivi kuna video mpya nyingi tumefanya na Sheikh Uthman Michael tukiwa katika msikiti wa Mtambani, katika zawia yake. Natamani pia leo walau kwa mukhtasari tuongee chochote. Naitwa Jafari mchawi, lakini sio mchawi. Mimi naitwa Jafari bin Abdurrahman, lakini nimejitolea tu kutoa siri za waganga matapeli, siri za waganga waongo. Ukienda kwa mganga leo unamkuta amekatwa kichwa, kipo kwenye sinia, kichwa kinaongea, mwili unatikisika, watu wanaibiwa, wanadanganywa. Lakini tumejitolea, wananisema sana, wanatisha kwenye mitandao huko, lakini nawaambia hamna lolote, kwa sababu uchawi wenyewe haumdhuru mtu mpaka Mungu atake. Allah ndio akasema mwenyewe, wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Uchawi haumdhuru yoyote. Ndio maana naongea ninavyoweza, hanisumbui mchawi yoyote, madamu natangaza la ilaha illa Allah. Lakini kabla hilo, naomba nikuambie neno moja, semeni inshallah. Kuna neno nataka niwaambie, alafu nikuonyesheni kitu hapa. Semeni inshallah. Au Islam, semeni tena inshallah. Ndugu zangu, kila mtu anayekufa, masheikh sogeni mbele, mama wanao wakae, sogeni mbele. Sogeni mbele inshallah, sogeni mbele. Sisi tumesimama pale nafasi ndogo, sogeni. Tutumie dakika 10, 10, 15 hivi zinatosha. Mtakuwa mmeondoka na jambo leo msikitini hapa. Sogeni mbele, unaweza pia wakae. Nafasi bado iko mbele. Sogea sogea mbele, tubanane banane, lakini tuenee tupate kuona, tujifunze wote leo. Semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, naomba niwakumbushe jambo kabla sijatoa maudhui yangu. Kuna kitu hicho
Nataka niwaambie, alafu nikuonyesheni kitu hapa. Semeni insha Allah. Hao Waislamu, semeni tena insha Allah. Ndugu zangu, kila mtu anayekufa, Mashekh sogeni mbele, jamaa wanao wakae, sogeni mbele. Sogeni mbele inshallah, sogeni mbele. Wenzetu wamesimama pale, nafasi ndogo. Sogeni. Tutatumia dakika 10, 10, 15 hivi zinatosha. Mtakuwa mmeondoka na jambo leo msikitini hapa. Sogeni mbele, unaweza pia wakae. Nafasi bado iko mbele. Sogea sogea mbele, tubanane banane, lakini tuenee tupate kuona, tujifunze wote leo. Semeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, naomba niwakumbushe jambo kabla sijatoa maudhui yangu. Kuna kitu hicho kila anayekufa huwa anakisema. Kila anayekufa kuna neno la mwisho ama fikra ya mwisho lazima aiwaze. Ni lazima kwa kila anayekufa, awe mcha Mungu awe raia wa kawaida, hilo neno lazima limjie katika moyo wake. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, Imamu ameligusa hapa, naomba nilikazie kidogo alafu tuendelee. Semeni insha Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mwenyezi Mungu anasema yoyote anayekufa neno lake la mwisho atakumbuka ametanguliza nini akhira kabla ya umauti wake. Mungu anasema enyi mlioamini nyie, toeni katika tulivyowaruzuku, yani tulivyo navyo tumeruzukiwa tu, sio kwa ujanja wetu, kabla mmoja wenu hajafikwa na umauti. Wakati anakufa Mungu anasema lazima atasema tu, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, laula akhartani ila ajalin qarib, Mwenyezi Mungu walau ungenichelewesha kifo changu ni walau muda mchache nisife. Kwa nini? Fa asaddaqa wa akum min salihin, nikatoe sadaka ili niwe miongoni mwa waja wako wema. Neno hili kila anayekufa, wewe na mimi na waliotangulia, hata mwamba mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume wakati anakufa anamuuliza mke wake Aisha, kam baqiya min mali ya Aisha, imebaki kiasi gani mali yangu ewe Aisha? Anamwambia sab'a danairu ya Rasulullah, ndani kwako umebakiza dinari 7 tu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu mkewe, kaifa yalqa Muhammadu rabbahu wa fi baitihi sab'a danairu, Vipi leo Muhammad afe akutane na Mola wake, ndani kwake kaacha hela dinari 7, zitoe sadaka kabla umaute, kabla roho yangu haijaisha kutoka. Mtume wa Mungu naye vile vile limjia hali hiyo, akakumbuka. Muda huu tu shekhe akiongea hapa msikitini kwamba ndugu zangu msiondoke, acheni fedha. Kuna mtu roho yake inamwambia wafadhili hamna. Yani kuna watu wamejiwekea kwenye dini hii, yani wao ni wakufanyiwa tu, alafu wao waswali tu waende peponi. Hakunaga pepo ya hivyo ndugu zangu Waislamu. Wakati wa kufa muda huo unahisi ni maskini, lakini wakati wa kufa utajihisi wewe ni tajiri. Wakati wa kufa utakumbuka mpaka kanzu zako 6. Kwa nini zilikuwa 6? Ungezitoa zote ibaki moja tu ya kusalia. Wakati wa kufa utakumbuka mpaka baragashi. Muda huo ni maskini, lakini wakati wa kufa wewe ni tajiri mkubwa, utajiona na kwa nini hujatoa vyako visukume dini. Sasa dini hii haitaki masuperstar. Humu ndani kuna watu masuperstar. Msikiti huu umejengwa mpaka umekamilika, yeye hana cha kwake hapa. Hana. Msikiti huu yeye anakuja kakuta mazulia wamenunua wenzie. Msikiti huu uko nyuma kuna koki za maji wamenunua wenzie. Mpaka kopo la chooni yeye hajashiriki, wamenunua wenzie. Yeye anakuja hapa superstar wetu, anakuja kuswali tu, tena anatafuta sehemu nzuri, hata aliyefagia pia hakufagia yeye, kafagia mwingine. Na akitafuta sehemu ndio anaanza kunuia kwa nguvu, watu wote tumsikie mwamba kaingia, usalli fardha usalli, msikiti mzima mwamba anaunguruma, hana cha kwake kwenye huo msikiti, na yeye anataka kwenda peponi. Hakuna. Dini yetu lazima ushiriki kwa kila hatua ya dini hii ya Kiislamu. Akitumia mwenzio umepata na wewe. Nikuombeni, nikuombeni, semeni insha Allah, semeni tena insha Allah, tupate sadaka. Mambo haya yahudumiwe, mafeni yanazunguka pia, mfadhili anunue umeme chooni kule kuna usafi, aje kusafisha mfadhili, na wewe muda huna. Nikuombeni Waislamu inshallah tulifanye hili, alafu nikupeni vitu dakika zangu 10 tuondoke. Semeni wao wenyewe wazee. Yule mzee alikuwa na mambo yake, huwa anapigaga signal baina yake na mpishi mkuu jikoni. Anaanza vizuri pale mwanzo, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, watu sallallahu walamma tamma min hamlihi shahran, watu Allah ala mashhuri alaqwali almarwiya. Hivyo hivyo na sisi tuko kama hivyo, kumbe tunaangalia mazingira ya kupigwa. Baada hapo anachomeka vitu vyake, wal mashekh, alafu anatulia kidogo, wal mashekh jazia jazia, alafu anamalizia wal maamuma wal maamuma rashia rashia. Si tumo tu Allah, kumbe tunapigwa mwanangu. Kwa mashehe ujae, kwa maamuma mfuto. Tuseme la ilaha illa Allah. Na hii haikuishia kwa watu sisi watu wa Maulid, mpaka watu wa kuchimba dhikri. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Shawishi. Nyinyi mnamjua huyo? Kwenye watu wa dhikri tunamjua huyo mtu anaitwa Shawishi. Shawishi ni mtu ambaye huwa ana dhikri mpaka anapotea mtaani. Kule kupotea kwake sio kwamba mdadi, huwa anatoa signal kwa muimbisha dhikri kinachoendelea jikoni. Kwa hiyo anapotea, baadaye anarudi. Alafu yule muimbisha dhikri anamuuliza, Shawishi huwa ni kwa waje huwa. Wewe umeelewa hapo? Mpaka uwe makini. Anamuuliza Shawishi uwani kukoje huko? Sasa kwa sababu anaghani ghani, sisi maamuma hatuelewi. Shawishi uwani kwa waje huwa. Yule anamjibu wanachinja, wanachinja. Anasema hii ngoma bado hii. Ndio kwanza wanachinja. Tuseme la ilaha illa Allah. Dhikri inaunguruma. Baadaye Shawishi anapotea tena. Akipotea anarudi. Jamaa anamuona mwamba anarudi. Anamuuliza tena, Shawishi uani kwa waje huwa.
Yule anamjibu bwana pako, bwana pako, bwana. Sasa hapo ndio inachangamka dhikri balaa. Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa sisi mashekhe tunapenda wali. Huyu bwana kwa ukarimu wake nikamwambia, ndugu yangu, Mtume sallam anasema ukimlisha Muislamu mwenzio tonge moja malipo yake ni mlima wa Uhudi. Wewe umetulisha wangapi hapa? Na siri ya kutoa ya kupata, wewe unapenda sana kuwalisha wenzio, kuwapa wenzio, ndio siri ya mafanikio. Mungu ameisema kwenye Qur'ani, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra. Ama yule mwenye kutoa yule, fa amma man a'ta wattaqa, yule ama yule mwenye kutoa yule na akamcha Mola wake na akasadikisha wema, fasanu yasiruhu lilyusra, mambo yake yote Mungu anachukua ahadi anayofanya kuwa mepesi. Kwa hiyo siri ya kupata, usionee choyo wenzio, we usichoke, endelea kutoa tutoa tutoa, usichoke. Siku yake Mungu akifungua namna hii, hakuna kukaa mbele yako kuzuia, awe mwanga awe mchawi. Ndio maana mwamba kila siku anabadilisha magari tu. Nikamwambia mwamba kwa msosi, alafu mkimaliza msosi mnapigwa pale 50 50. Sasa atakosa kupata. Sisemi hivyo na wewe uje mpaka ualikwe mwanangu, sawa? Mpaka ualikwe. Lakini pia ili mambo yako yazidi kudumaa, acha kutoa sadaka. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lil usra. Mungu anasema, na ama yule mwenye kuzuia yule akafanya ubakhili alafu akakadhibisha wema akajivuna na huu ulimwengu, yeye ndio yeye ana mali, Mungu anasema tutafanya mambo yake kuwa mazito. Ndio maana mtu mwingine hapa anajiuliza, mbona fulani hatoi, mbakhili na mambo yake mazuri? Sio kweli. Kuna mahala Mungu anamsubiri huyo, atajaza maakaunti, yakishajaa tayari na ubakhili wake, halishi watu, wasaidii maskini, halishi mayatima, pale pale Mungu anamtia kiboko, anamsukumia maradhi hayo yatamuhangaisha dunia nzima, mara India, mara Uingereza, mpaka anakufa masikini. Huyo ni Allah. Kwa hiyo nakwambia utoe buku lako kwa ajili ya Allah, hapo unajifikiria siri ya kufanikiwa kutoa. Sheikh Uthmani Michael, nipe mkono. Allah kuongezee baraka inshallah. Mimi nimejifunza kwako, ndio maana leo nimeanza kutoa 5,000 hapa, nimejifunza kwako. Na kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa nagawa hela. Semeni inshallah. Maana shehe pia ukiwa maskini nayo mtihani. Sasa hivi mashehe Waislamu ombeni dua Mungu atupe fedha. Yaani dua hii tukomae nayo sana, semeni inshallah. Yaani katika dua ambazo ndio ukomae nazo sana, umuombe Mwenyezi Mungu akuridhie. Akishakuridhia maana pepo umepata, sawa sawa. Alafu baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu akupe hela. Hela mchezo. Ukiwa na hela shekhe, kipindi hiki hasa mashehe maimamu wenyewe unatakiwa uwe na hela. Kupauka nako kubaya kunaua dini. Imamu unaswalisha kanzu imetoboka, unaharibu dini, inakufa. Unataka ushikie? Mwache hapa sawa. Hapa sawa tayari, shukrani. Imamu, shekhe, mwalimu wa dini, ukipauka una dini inakufa. Kwa sababu utatoa siku moja hadithi ya kweli. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qaraa ba'da al-jum'ah qul huwa Allahu ahadun mi'ata marra wa salla ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam mi'ata marra thumma qala Allahumma ikfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Mtume sallam anasema ukishasoma dua hiyo, lam tamurra jumu'atani hatta yughniyahu Allahu ta'ala. Yoyote atakayesoma qul huwallahu 100 akamswalia Mtume mara 100 baada ya swala ya Ijumaa, kisha akasoma dua hii, Allahumma ikfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak, Mwenyezi Mungu anasema hazipiti Ijumaa mbili ila atakutajirisha au atakupa ulichomuomba. Alafu imamu mwenyewe kapauka, hujaua dini. Wasikizaji wanakuangalia imamu. So imamu hapa kachapia.
Huenda hadithi sio ya ukweli. Mbona yeye mwenyewe baragashia imechanika upande mmoja, hii sio hii. Dini inapauka, tuombe hela. Semeni inshallah. Fikisha Uthmani Michael akija msikitini kwako anaomba nauli. Ngoja nikuonyesheni kitu, mambo ya nitaongea siku nyingine, semeni inshallah. Tukijaliwa kusali Ijumaa hapa ijayo, kama shekhe atakuwa kweli anakuja kusali hapa, nitamwomba tuje pamoja ili tufanye makubwa zaidi. Lakini sasa hivi nikuonyesheni jambo moja, tusemeni inshallah. Kila mtu atoe simu yake mfukoni. Toa simu. Sasa hebu toe simu yangu. Toa simu yako, weka mkononi. Nikufundishe jambo hapa. Katika siri ambazo waganga wanazo, kuna simu moja kitochi nataka toka. Hii kuacha. Katika siri ambazo waganga wanafanya ni kitu kinaitwa ramli. Wewe unajua kama ramli ni uongo hata kama ukiambiwa ukweli. Mimi nakupa siri hapa, alafu Ijumaa ijayo usikose hapa msikitini nikupe makubwa zaidi. Kupitia ramli ziko nyingi sana. Kuna ramli za mtu kapandisha majini, lakini mwingine anayo kweli, mwingine hana muongo. Lakini kuna ramli ya kuchora chora zile namba zile shikiri, ziwe za Kiarabu au hizi za kawaida. Mimi nataka tufanye hizi za kawaida, alafu nikufundishe kitu. Sema inshallah. Uongo tu, ni mbinu tu ambazo zimetengenezwa. Mfano wewe mimi sikujui na hunijui, na kama unanijua labda umeniona kwenye mtandao. Maana mimi nilikuwa mtangazaji wa radio na TV Imani Morogoro miaka 10, si ndio watangazaji wa mwanzo na Jafari Mponda na Hamis Tembo, mashallah. Kwa hiyo huenda labda uliona au kuna matangazo yangu TV Imani yale nashika watoto napeleka kuna nguo za watoto yatima, au tangazo moja maarufu ile Mama Kobero kaolewa bila idhini yangu. Nilijifanya mzee mmoja wa kijijini hivi, mimi ndio mie yule. Fani yangu mingine mimi pia mimi muigizaji. Tulijifunza kuigiza na mtu mmoja anaitwa Kitale, si mnamjua, maarufu hapa Tanzania. Kitale yule tumekuwa kwa wote kule Mwananyamala. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza enzi hizo kwa Asha Baraka, kuna mwalimu Mkongomani anatufundisha kuigiza. Wenye vipaji tunaenda kwa sababu yote ilikuwa njaa tu. Siku moja nikajifikiria nikasema mimi ni muigizaji. Na nimesoma angalau alifuatana naijua, hii siwezi, nikaachia njiani. Kwa hiyo kuigiza naweza. Sasa ile Mama Kobero kaolewa bila idhini yangu. Ah, sikubali, baadaye nikalia, sasa jamaa kweli imemuuma hii. Subhanallah. Sasa ramli ni nini? Kwa muktasari tu, twende zetu tujiandae kwa ajili ya Ijumaa. Semeni inshallah. Jamani, hii hesabu ndogo sana. Huwezi kukosea, kuwa makini. Hesabu ya kitoto kabisa. Lakini nataka nikutajie baadhi ya mambo yako hapa hapa. Unijui, sikujui. Alafu ndio utaamini haya mambo ya ujanja tu, mbinu tu. Hemu leo niwajue nyie familia zenu tu, mkoje, mmezaliwaje, wanaume kwenye kwenu wako wangapi, wanawake wangapi? Ya muktasari tu. Kila mtu aandike idadi ya watoto wa kiume. Tunaanzia watoto wa kiume kwenye familia yenu, yani mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja mama mbalimbali, au mama mmoja baba mbalimbali, lakini ni ndugu yako umezaliwa naye, au baba mmoja mama mmoja, au huyu ndio ndugu yako. Kama uko peke yako andika moja, sawa? Andika idadi ya watoto wa kiume kwenye familia yenu. Nikuonyeshe hapa kitu hapa. Tayari? Kwenye kalkuleta. Kwenye kalkuleta, maskini we. Twende kwenye kalkuleta, sehemu ya kupigia hesabu. Toba. Nilikuwa sijasema hili jambo eh. Nenda sehemu ya kupigia hesabu, calculation. Tayari eh? Ehe. Weka hapo idadi ya watoto wa kiume kwenye familia. Na wewe mwenyewe usijisahau, na wewe mwanaume ujiweke hapo. Kama mko 10 maana andika 10. Kama mko 100 andika 100. Kama mko wawili hivyo ndio lengo langu. Tayari? Kisha jumlisha na idadi kama hiyo. Weka jumlisha na idadi kama hiyo uliweka mwanzo. Kama mwanzo uliweka 5, maana kijumlisha 5. Alafu weka sawa sawa. Tuendelee, weka sawa sawa, gusa sawa sawa. Tayari? Kisha jumlisha 3. Jumlisha tu. Jumlisha 3. Weka sawa sawa, tuendelee. Tayari? Kisha fanya mara 5. Sasa ni mara, sio jumlisha, times. Mara 5. Weka sawa sawa, tuendelee. Tayari? Tayari? Kisha jumlisha idadi ya watoto wa kike kwenye familia, dada zako. Kama wako 5 ngapi, wewe jumlishia hapo. Aya, weka sawa sawa upate jibu, alafu niambie jibu umepata ngapi. Ndio nikuonyeshe hizi mbinu zilivyo. Nani kashapata jibu? Tuanze na Imam. Imam pata ngapi? Imam kapata 47 jamani. Imam kama kapata 47 na hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote, Tafsiri yake imamu, kwenye familia yao wamezaliwa watoto watano, lakini midume iko mitatu, mademu wawili. Imamu, kweli sio kweli? Eh?
Ni sahihi.
Asante. Yaani hiyo sikosei, utakuwa umekosea wewe. Mwingine chapuchapu tu. Shekhe hapo. Mpata ngapi shekhe? Shekhe kapata 67. 67 kama hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote. Shekhe wangu kwenye familia yao wako saba. Sawa eh? Katika hao saba, watano midume, wawili ndio wanawake. Shekhe unasemaje? Eh? Ndio, hiyo sikosei hiyo. Mwingine? Shekhe wa mbali kidogo. Brother yule kapata 25. Haya. 25 kama hesabu hii brother umefanya vizuri na hujakosea sehemu yoyote. Kweli. Mbona unaonekana uko peke yako? Una dada una kaka? Nyanyuka, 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 nyanyuka nikuombee dua. Nyanyuka nikuombee dua. Wewe baba wewe umezaliwa uko peke yako, ndio? Du, subhanallah. Jamani tumsomee qul huwallahu jamaa, Mungu ampe watoto wengi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Brother, Mungu akupe watoto wengi upate ndugu wase. Bora mwizi maskini lakini sio tuko hawa angalau wawili. Mama yuko peke yake. Eh?
Chukulia mbali sasa kule wa mlangoni.
Amesilimu eh? Du, takbir. Basi Mungu pamoja kwa kuwa amesilimu, Mungu amuimarishe katika dini na ucha Mungu. Semeni amen. Safi kabisa. Mwingine wa mbali? Njoo shehe, jamaa nataka kuona kwenye kamera hapa. Njoo. Njoo, njoo. Ndio itakuwa raha kwa sababu watu watakuwa waoni huko. Hizi zinaenda mbali hizi. Haya. Shehe mpata ngapi? Sogea hapo usiogope. Kapata 48. 48 kama hesabu hii huyu bwana hakukosea sehemu yoyote na akapatia 48. Mwamba huyu wamezaliwa wako watoto sita. Mungu alivyokuwa fundi amewagawa. Midume mitatu, mademu watatu. Vipi eh? Asante. Aya. Aya. Eh? Njoo hapa shehe, kama inataka ikuone hapa. Shehe mpata ngapi? Huyu naye mwenzake kapata 49, yeye kapata 48. 49 hesabu hii kama kafanya vizuri na hajakosea sehemu yoyote, huyu naye wamezaliwa watoto saba. Wanaume wako watatu, mademu wanne. Eh? Eh. Tumalizie watu wawili shehe. Shehe mpata 70. Haya, tunamalizia hapo. Maana muda sio rafiki inshallah. 70 kama hesabu hii jamaa kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote, huyu jamaa wako wengi, sijui Mpemba. Hesabu hii inasema jamaa wako 10. Kweli baba? Njoo, njoo, njoo. Wako 10. Lakini Mungu alivyokuwa fundi, huyu bwana kwenye familia yao pia wamegawika. Midume iko mitano na mademu watano. Masha. Hivyo hivyo na Sheikh Omar na hivyo hivyo. Mashaallah. Takbir. Sheikh Omar njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Kumbe hesabu hii Sheikh Omar naye kapata hivyo hivyo na wao wako hivyo hivyo. Sheikh Omar naye kapata 70, maana wako 10, midume mitano na wanawake watano. Mashaallah. Mungu aongeze kheri. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie maana wake mtu tutataka hivi au unasemaje? Tumalizie. Tumalizie inshallah. Haya Sheikh, basi watu wawili. Imam Samad wanaomba watu wawili tumalizie. Njoo Sheikh, njoo kwenye kamera hapa. Hii hesabu nataka nikutafsirie kabla hujaondoka, wala usiwe na haraka. Ndio mnapigwa kwa sababu ya haraka. Hii akikuta mtu Kariakoo, ngoja nitakwambia. Sheikh mpata ngapi?
67.
Huyu shekhe wangu kapata 67. 67 kama hesabu hii kafanya vizuri, na yeye pia kwenye familia yao wamezaliwa watoto 7, lakini wanaume wako watano, wanawake wawili.
Ndio, kweli.
Eh? Kweli kabisa, asante. Tumalizie wa mwisho. Njoo wewe uko mbali, njoo, njoo, njoo. Maana kuna Waswahili wanasema wale wamepatana, mbona wanachukua karibu karibu? Hamna cha kupatana hapa. Tuseme la ilaha illa Allah. Jamani, huyu mtu wa mwisho turidhike, muda sio rafiki sana inshallah. Kuna majukumu kidogo tuna Ijumaa ijayo tutafanya makubwa zaidi kama shekhe atakubali kuswalia hapa. Semeni inshallah. Ehe. Shekhe mpata ngapi? Huyu shekhe kapata 37. 37 nayo vile vile kama kafanya vizuri huyu mwamba pia wamezaliwa wako wachache, wamezaliwa watoto wanne. Kweli kwanza hiyo?
Wewe ukakosea hesabu. Wamezaliwa watoto wanne kwa hesabu yao kapata 30 ngapi?
7.
37. 37. Huwa sikosei mimi hesabu hii au umekosea? Yaani kwa sababu ukiona mimi nakosea jibu umekosea wewe kufanya. Leta njoo mtu wa mwisho. Baba pale njoo, mtu mzima. Njoo. Yaani hesabu hii nikikosea jibu mimi umekosea wewe kufanya hesabu wewe. Huwezi kukosea, imetengenezwa kitaalamu sana. Sheikh umepata ngapi?
Mimi nimepata 57.
Sheikh wangu kapata 57. 57 baba yangu kama hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote, na wao hao wamezaliwa watoto 6. Lakini katika hao 6 wanaume 4, wanawake 2. Kweli baba, si kweli? Eh? Asante. Shukrani, asante sana.
Sina ubishi.
Una ubishi eh? Asante. Basi ndugu zangu, sasa hii hesabu imetengenezwa kitaalamu. Wenyewe sasa hii wameitia kwenye maneno. Ipo kwenye maneno hii. Unakutana na mtu posta, hakujui, humjui. Alafu anakusalimia. Kuna maneno akiongea na wewe maneno 7 tu, utakavyomjibu kila neno, design ya kumjibu ina namba yake. Habari yako brother? Nzuri bwana, umemjibu vizuri, hii ni 12. Naona uko spidi sana. Haikuhusu. Umemjibu karaa. Hii ni 33. Ah, samahani kama nimekukera, lakini lengo langu kusalimiana. Sasa nishakujibu salamu yako bwana, umejibu lakini uko polite namna hii. Hii ni 10. Yakitimia yale maswali 7, mazungumzo naye umemjibu mara 7. Namba anayoipata mwisho anagawa, anatoa jibu la mwisho. Atakacho kusema kuanzia hapo vyote kweli. Kwamba bwana Abdurrahman siku hizi umekuwa mkali eh? Kwani wewe nani? Ah, wewe si jamaa yangu wa Mkuranga? Juzi juzi hapa msiba mjomba wako da mmegombana. Bwana, wewe kwani nani ulikuwa hapo mwanangu wewe? Wewe ulikuwa hapo? Wewe kwani nani? Anasema hamna. Unaona ulikuwa unajibu karaha bure. Kumbe unanifahamu. Naona ndio unakimbilia kwenye mishemishe jamaa kila wiki sasa hivi umkuti. Mwanangu ananisumbua kishenzi. Kwani wewe nani mbona unajua mambo yangu? Baadaye ndio anakuambia njoo sasa. Mimi sikujui lakini mimi nina walimu. Hao walimu hao kila siku kama ya leo wamenitaka nimsaidie mtu mmoja mwenye matatizo kama wewe. Brother, uchumi wako umeyumba sana. Kweli kaka. Unatafuta kibarua hupati. Kweli. Visomo vinapigwa bila. Kweli baba. Njoo. Kuna sehemu twende nikupeleke. Tutakusaidia. Usiwe na wasiwasi. Sasa ukishakubali kuchukua namba yake ya simu, ukienda huko ndio unakwenda kuumia sasa. Si nimeeleweka eh? Ndio unakupigwa. Kwa nini? Tumekubali kushawishika kwa ramli kwamba mtu kakupa taarifa zako hali ya kuwa hamfahamiani. Hii ni ramli. Kwa hiyo ramli ni chanzo kikubwa cha fitna. Kuna watu mpaka leo hawazungumzi na wazazi wao kwa sababu alienda kwa mganga kaambiwa mama yako ndio anakuroga, baba yako ni mchawi. Kuna mtu amekata udugu kabisa na familia, hata kwao harudi, kaambiwa ndio wanamroga. Ni ramli. Na ndio maana hata serikali ingekuwa inatuelewa sisi waganga wa kisunna, wangekuwa wanatuelewa, wangezuia mganga yote mpiga ramli, piga chini. Ukimpigia mtu ramli imejulikana, fuka, tia ndani, hamna lolote. Ndio maana Mtume kasema ukaenda kumpiga ramli kakwambia ukweli uongo, wewe hesabu uongo mtupu. Kwa nini? Kuna siri, siri iliyopo. Hata mganga akikwambia ukweli, siri iliyopo, kila mtu, kila binadamu katika sisi wanadamu, kila mtu ana jini wake. Wewe hapo una jini unaye. Yule jini wako any time uko naye, anajua habari zako zote. Ndio maana tumefundishwa tufanye adhikari kwa kila jambo letu, kwa sababu ya huyu tuko naye muda wote. Akiamua kukaribia na kuharibia huyu. Sasa huyu mkenda kwa mganga mpiga ramli, yeye ndio wa kwanza kupeleka umbea wa habari zako kwa jini wa mganga. Bwana huyu nimekuja naye ana hivi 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 hivi. Mganga pale kakaa pale. Yeah, nakuona wewe, nakuona. Cheko haishi. Hao jamaa wanakupigeni hao. Sasa akishafanya hivyo tayari kazi yake anaambiwa tu huyo bwana Mtu wa Morogoro huyo, Jafari huyo jina lake. Wewe nani Jafari? Baba ndio mie, ndio mie. Morogoro vipi? Ndio hivyo baba, nimekuja kuhangaika baba. Anacheka mpaka robo saa. Sasa huku na huku anakuambia habari za, kumbe jini wako mwenyewe ndio anatia umbea hapa kwa jini wa mganga. Hakuna jipya. Wewe mtu anajua tiba, mimi naumwa mguu, unaonekana anapima vipimo hamna kitu, unanisaidiaje? Tuishie hapo. Oh, unataka nikupigie ramli? Basi nitakuja kesho. Ondoka, anakutafutia mbinu akupige tu huyo. Kwa hivyo inshallah ndugu zangu, nisiwachoshe, tukijaliwa nitajiandaa vizuri, nije na lile begi langu na ule mkoba wangu. Sasa safari nakuja na kikapu, kuna kikapu maalum kimejaa matunguli balaa. Tuje tuonyeshe hapa mbinu zao. Ikiwezekana mmoja wetu hapa tumkate kichwa, alafu aseme bila ya mwili. Semeni inshallah. Humu humu tutakuchagueni, hasa wazee wazee. Ndugu zangu Waislamu, tusiondoke bila dua, tusiondoke bila dua. Subirini ruksa ya imamu atuombee, aturuhusu inshallah. Usiondoke bila dua ya kufungia hadhara. Mimi naishia hapa, niwashukuru kwa kunisikiliza. Tukijaliwa Ijumaa ijayo, Mungu ajalie taufiki, mkamilifu ni yeye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam.